Hapa Bujora. Gari ndo hilo linaingia hivi sasa la msafara wa rais. Muda si mrefu rais atafika hapa na kuanza kutembelea kituo hiki cha hifadhi ya utamaduni wa kabila la Wasukuma. Gari la rais ndio linafika hapa na muda si mrefu atashuka na kwenda moja kwa moja katika banda lililo jirani na eneo hili kwa ajili ya kuzungumza na machifu, na baada ya hapo atatembea kuonyeshwa maeneo mbalimbali ya kituo hiki cha utamaduni wa kabila la Wasukuma. Rais muda si mrefu atashuka kutoka katika gari lake na atapokelewa na Baba Askofu Renatus Nkwande, askofu mkuu wa Kanisa Katoliki la Dayosisi ya Mwanza. Rais ndio anashuka kutoka katika gari lake na anasalimiana na Askofu Renatus Nkwande na mwenyekiti wa machifu mkuu wa mkoa Amos Makalla pamoja na timu nzima ambao wamefika hapa kumlaki. Na hivi sasa anaelekea katika banda lile kwa ajili ya kuzungumza na machifu ambao wako hapa, na hawa ndio watakaomtembeza katika kituo hiki cha hifadhi ya utamaduni wa kabila la Wasukuma. Kituo hiki kilianzishwa mwaka 1968 kwa ajili ya kuhifadhi utamaduni wa kabila la Wasukuma. Rais amekwenda pale na hivi sasa anasaini kitabu cha wageni kwa ajili ya kumbukumbu ambazo zitasalia hapa katika kituo hiki, ambapo Chifu Hangaya anafika hapa miaka miwili tangu alipotawazwa mwaka 2021. Leo hii anasaini tena kitabu hapa, na baada ya hapa Chifu Hangaya atatembezwa katika kituo hiki cha utamaduni kujionea mila na desturi za kabila la Wasukuma. Kituo hiki kilifunguliwa rasmi mwaka 1972 na aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere. Na kituo hiki kimekuwa maarufu sana kutokana na kuhifadhi mila na desturi za
Mama Hangaya, tunakukaribisha sana.
Chifu.
Naomba nitambuepo uwepo wa viongozi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa dini, wabunge, machifu. Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Hangaya, naomba.